Naomba nitumie fursa hii sasa kukukaribisha ili tuweze kupata hotuba yako, na baada ya hapo tutakuwa tayari kwa maelekezo yote ambayo yatakuwa yametolewa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma, waheshimiwa mawaziri wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu mliopo, waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, natambua pia uwepo wa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kutoka Kenya, kaka yetu Mheshimiwa Fred Okengo, tunasema karibu sana. Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mwenyekiti wa Chadema na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Mrisho Gambo, Mkuu wa Mkoa wa Arusha na wakuu wa mikoa mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa serikali, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa dini, mstahiki meya wa jiji la Arusha, familia za marehemu, ndugu, marafiki, jamaa na majirani wa familia za marehemu, ndugu zangu wa Tanzania, naomba pia nitambue uwepo wa madaktari wetu, kwa sababu ajali ilipotokea mbele yao kulikuwa na gari la watalii. Watalii wale imetokea kuwa ni watalii madaktari bingwa kutoka shirika la STEM kutoka Marekani. Madaktari wale walitusaidia pale wakati wa ajali, lakini pia wanasaidia sasa hivi hospitali. Na kwa wale majeruhi zetu watatu waliobakia, madaktari hawa wamejitolea hata kuwapa matibabu ikibidi nje ya nchi. Naomba wasimame na tuwatambue. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, naomba nianze na kutoa pole, pole nyingi sana kwa wafiwa na kwa Watanzania wote. Ndugu zangu wanafamilia na wageni wote mliopo hapa, awali ya yote naona tumesimama, basi tupate dakika moja ya ukimya na kila mtu kwa dini yake tuweze kuwaombea watoto wetu. Asanteni sana. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa tukiwa na masikitiko, majonzi na huzuni kubwa mioyoni mwetu kwa kuondokewa ghafla na wapendwa watoto wetu, malaika wetu, wanafunzi wetu, walimu wetu, dereva wetu, wanafamilia wetu na nguvu kazi yetu ya taifa. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Nafahamu sisi wazazi na taifa kwa ujumla tulikuwa na malengo makubwa na watoto wetu hawa, na kwa walimu pamoja na dereva, nafahamu walikuwa nguzo na tegemeo kubwa kwa familia zao. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na kwa kweli majaliwa yana nguvu na hakuna anayeweza kuzuia jaala ya Mungu. Mtume Paulo anatufariji kwenye maandiko matakatifu pale anaposema, na alisema kwa Wathesaloniki, The Thessalonians, kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Na kwa ndugu zangu Waislamu, Qurani inatuambia hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali, watu, lakini pia na matunda. Lakini tutawapa mazuri wale wenye kusubiri. Baada ya kupata yote haya majaribu, na wenye kusubiri, na ambao ukiwasibu msiba husema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, au tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu wanafamilia na wageni wote, nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Watanzania wengine. Kwa dhati kabisa amenituma nifikishe salamu zetu za dhati za rambirambi kwa mara nyingine tena kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote wa wanafunzi, walimu na dereva waliopoteza maisha. Kwa majeruhi wetu tunawatakia uponyaji wa haraka na inshallah Mungu atashusha mkono wake waweze kupata nafuu kwa haraka. Aidha, nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri na Rais wa Jamhuri ya Kenya na Wakenya kwa ujumla kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kigumu. Namshukuru Mheshimiwa Rais Kenyatta kwa kumtuma Mheshimiwa Fred Matiang'i, Waziri wa Elimu wa Kenya, kuja kujumuika nasi katika msiba huu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana na tufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Kenyatta na Wakenya wote. Asanteni sana. Tunawashukuru sana ndugu zetu, jirani zetu na rafiki zetu wa Kenya. Kitendo hiki kimeonyesha utu binadamu na kujali kwamba shida ya nchi moja ndani ya region yetu ya Afrika Mashariki ni shida yetu sote. Tunawashukuru na mmeonyesha undugu wa dhati. Ndugu zangu wanafamilia, hakika pigo hili kubwa linatukumbusha na kutufunua macho katika kufanya marekebisho ya mambo mengi ambayo kwa hakika ni kasoro na yanaleta maafa kama haya. Tukio hili, na naomba nitumie nafasi hii kupaza sauti yangu kuwaomba sana ndugu zangu madereva kuwa waadilifu na kuwa makini wanapokuwa barabarani. Serikali yetu inapiga vita utumiaji wa vilevi wakati unapoendesha. Tunapiga vita madawa ya kulevya, kwani tunajua hii ni sababu moja kubwa inayoleta hasara za namna hii. Lakini vile vile kwa upande wetu serikali, nasema tutajitahidi kuweka vizuri alama za barabarani, lakini na usalama wa barabarani ili kuepuka maafa ya namna hii. Lakini pia nizungumze tena na ndugu zetu madereva, wakati wanapochukua abiria, kuhakikisha kwamba magari yanachukua abiria kwa uwezo yaliyotengenezewa. Niseme tena na tena, kama Watanzania hatuhimili na haipendezi kila siku kusikia tuna ajali na tunapata misiba hii na ile. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, napenda mfahamu kuwa hamko peke yenu. Taifa lipo pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu na chenye majonzi tele. Watanzania wote wanasimama nanyi kwa maombi na sala. Huzuni hii sio huzuni yenu tu, ni huzuni ya taifa na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwani kuondokewa kwenu ni kuondokewa kwetu sote. Habari ya vifo hivi imeleta huzuni na kufanya giza nene kutanda hapa nchini. Tumeelemewa na huzuni na majonzi tele, lakini kwa kuwa kazi ya Mungu haina makosa, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu aliwapenda sana watoto wetu na ametenda alivyopaswa kutenda. Naomba kama walivyosema viongozi wa dini, tujipe moyo na nguvu kwamba hili limetokea, hatuna budi kulikubali, na kwa Mwenyezi Mungu tujirudishe na kukubali jala yake. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu azilaze roho za malaika hawa walimu wao na dereva mahali pema peponi. Amina. Na inshallah Mwenyezi Mungu atupe subira na ustahimilivu wazazi, ndugu, jamaa, marafiki na taifa kwa ujumla katika kipindi hiki kigumu. Nitoe wito kwa Wizara ya Elimu, Jeshi la Polisi, walimu, wazazi na walezi kuwa makini kuhakikisha kuwa sheria za usalama barabarani zinazingatiwa kwa kuchukua hatua za kulinda watoto wetu, lakini na Watanzania kwa ujumla wao. Ndugu zangu, matokeo ya ajali huwa yanatokea hapa Tanzania, na ajali hizi huwa zinaleta vifo na misiba mikubwa. Ajali hii na msiba huu ni wa aina ya pekee yake, umegusa moyo wa kila Mtanzania, na sababu ni kwamba walioondoka ni malaika ambao hawana hatia. Wameondoka kwa matendo yasiyokuwa sababu ya kwao. Ni watoto ambao walikuwa wanakwenda kujifunza, lakini Mungu amewachukua katikati. Msiba huu kwa kweli umetupa majonzi mengi Tanzania, na inathibitishwa na wingi wenu mliojitokeza wananchi kuja kuwasindikiza watoto wetu hawa. Katika wakati huu mgumu, hatuna la kusema. Wazazi, jamaa, ndugu na marafiki wote tuwaombee safari ya salama. Mungu awapokee salama na awaweke pema kule wanakokwenda. La kusema upande wetu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu zangu, nimalizie kwa kutoa tena pole kwa wafiwa, mkoa, lakini kwa Watanzania wote, kwa sababu msiba huu ni wetu wote. Asanteni sana.